Hali gani mtazamaji wa TBC1? Leo katika Kiswahili Mtaani tumeweza kukufikia. Na leo sasa tunahitaji kujua tunakwenda kujadili nini katika Kiswahili Mtaani. Kama kawaida yetu tumezoea, tunakwenda kufahamu baadhi ya maneno ambayo yamezoeleka kutumika katika sehemu mbalimbali, na hii inakwenda kujenga na kukuelekeza au kukufundisha wewe Mtanzania lugha yako ya Kiswahili na namna maneno ya Kiswahili yanavyotumika. Kuna maneno mengi tumeshazoea kuyasikia au tumezoea kuyaona katika sehemu mbalimbali, katika maandishi ya vitabu, hata katika matelevisheni, lakini tunashindwa kufahamu fasiri yake sahihi. Katika Kiswahili Mtaani ndiyo sehemu sahihi ya wewe Mtanzania kuweza kufahamu Kiswahili na maana ya maneno ambavyo yanatumika. Siku ya leo tumefika katika mtaa au maeneo na wakazi wa Keko Magurumbasi. Tutakwenda kufahamu baadhi ya maneno mbalimbali ambayo yanafahamika kwa Kiswahili ama yamezoeleka kusikilizika katika viwanja vya mpira wa miguu kwa namna yanavyotamkwa. Lakini je, Kiswahili yanafahamikaje? Kiswahili Mtaani tupo katika mtaa wa Keko Magurumbasi kuweza kukufahamisha au kwenda kukusikilizisha maneno sahihi ama fasiri sahihi ya kuweza kufahamu maneno hayo. Kiswahili Mtaani siku ya leo tumekutana hapa na ndugu yetu, tutakwenda kuzungumza tupate tujue kwamba yeye ana nini katika Kiswahili. Habari za leo?
Safi kaka, habari wewe?
Uko salama?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko safi kabisa. Kwenye masuala ya mpira haya, neno letu la kwanza linaitwa ball curving au bending. Wewe unajua ni nini?
Kwa kweli ball curving, bending sio mtaalamu sana wa mpira. Sina ujanja ujanja sana wa hivyo.
Lakini unaweza ukawa unajua hata maana yake au unafanya kazi gani au inakuwaje?
Hapana.
Hilo lenyewe ulijua.
Ni gumu kwangu.
Haya basi, unapokuja kuambiwa mechi officials unajua ni nini kwa Kiswahili?
Kaka, mechi official Kiswahili labda naweza sema kwamba ni mechi ambayo ni rasmi, yani niseme ni rasmi kitu kama hicho.
Kiswahili chake labda?
Ni ngumu. Si tunajua kwa lugha za kimpira.
Ha, kwenye lugha za kimpira sasa hiyo ni nini?
Unajua hiyo. Sasa kwa lugha ya Kiswahili inakuwa ni ngumu kwa kweli. Nitakuongopea.
Haya basi, tukiachana na hilo, hatujaenda mbali, unasikia amepiga header. Header ni nini?
Header. Ya, header najua mipira ya kichwa ile, mtu karuka akapiga kichwa ndo najua mimi ndo header.
Kwa mfano hapo unaweza ukanionyesha header inapigwa?
Ninyanyuke nipige header au hapa hapa nilivyo?
Hapa hapa.
Header napigwa ta.
Haya, kwa hiyo umesema header ni nini?
Header ni mpira wa kichwa ambao kupigwa kwa kutumia kichwa.
Okay, sawa.
Juu unapiga kwa kichwa.
Basi ngoja tukamtazame mwingine kwanza, yeye atuambie yeye anajua nini, alafu tutakwenda kwa watu wa BAKITA watatuambia kwamba haya maneno yanamaanisha nini. Mambo vipi?
Salama brother.
Upo salama kabisa?
Upo poa kabisa.
Moja kwa moja bila kupoteza muda, unaposikia mechi officials unafahamu ni nini?
Mechi official ni mechi kwa ninavyofahamu mimi ni mechi ambayo ni mechi rasmi. Kwa uelewa wangu mimi hapa. Ni mechi ambayo iko rasmi kwamba itachezeka au ni mechi ambayo iko official katika ratiba kama ni ya ligi au ya nini.
Na kuna neno lingine unasikia ball curving au ball bending, unajua hiyo inakuwa inamaanisha nini fasiri yake ya Kiswahili?
Kwa tafsiri ya Kiswahili sijajua brother. Sio muongo.
Na tukiachana na hilo, unasikia mtu amekwambia header au mpira umepigwa kwa header, hiyo inakuwa inamaanisha nini kwenye swala zima la mpira?
Kuna swala la mpira, mtu amepiga mpira kwa header, maana yake amepiga mpira kwa kichwa. Kama ni goli au kama alikuwa anatoa nje, lakini amepiga mpira kwa kutumia kichwa, sio miguu.
Kwa hiyo moja kwa moja ukisikia header inakuwa ni nini?
Header ni kichwa, ni goli amefunga kama ni goli, lakini amepiga mpira kwa kichwa.
Haya, nadhani mmeweza kumsikia na sasa tunakwenda kuungana na ndugu zetu kutoka BAKITA, watakwenda kutueleza fasiri ya maneno haya. Kuna maneno matatu ambayo tumeweza kuwapatia wanakeko Magurumbasi. Neno la kwanza ni juu ya ball curving and bending. Neno la pili ni header na neno la tatu ni mechi officials. Kwako Daniel Mgawe, maneno haya na fasiri ya namna gani?
Tunapokuja kwenye suala la mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu, ukisikia mtangazaji anasema ball curving au ball bending, maana yake anamaanisha Pigo mzungusho au pigo ndizi ni aina fulani ya upigaji wa mpira ambao mchezaji wa mpira anapiga mpira kumpasia mchezaji mwenzake, lakini ule mpira unapigwa kwa mtindo wa kuzunguka au kwa muundo wa ndizi. Ndio maana inaitwa pigo ndizi au pigo mzungusho. Ndio maana ya ball curving au ball bending.
Labda kidogo naona kuna aina ya tunda ambalo limetumika, labda hiyo fasiri ilitokana na nini mpaka kufikia?
Ni mfananisho kwa sababu wakati fulani tunapotafsiri vitu tunaangalia maumbo ya vitu vingine. Kwa hiyo tunafananisha, ndio maana tunasema pigo ndizi kwa sababu namna au jinsi mpira unavyopigwa unafananishwa, unavyokwenda unafananishwa na umbo la ndizi linavyojipinda namna hii. Ndio maana inaitwa pigo ndizi au pigo mzungusho.
Nje ya hilo kuna neno ambalo tumeweza kuwapatia, neno la pili ambalo ni mechi officials. Mechi official kwa Kiswahili linafahamika vipi?
Mechi officials maana yake ni wasimamizi wa mpira wa miguu, lakini kwa muktadha au mazingira ya uwanjani watu wamezoea kuita makamisa wa michezo, kamisa wa michezo au wasimamizi wa mpira, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaongozwa na kanuni, taratibu na sheria. Kwa hiyo lazima ziwe na wasimamizi. Kwa hiyo wale wasimamizi au makamisa ndio sasa watumiaji wa maneno haya ya mpira wanapenda kusema mechi officials. Naam.
Neno la tatu tumesikia linatajwa kuwa ni header. Header hili tumeshalizoea sana. Kiswahili linafahamika vipi? Kiswahili fasaha.
Kama ambavyo neno header limetokana na neno head, maana yake ni pigo kichwa. Maana yake mpira wa miguu unaruhusiwa, mchezaji anapocheza uwanjani anaruhusiwa kutumia mwili wake wote isipokuwa mikono tu. Mikono inatumiwa na goalkeeper tu akiwa kwenye eneo maalum. Yeye mwenyewe akitoka kwenye lile eneo haruhusiwi kutumia mikono yake. Kwa hivyo matumizi ya kichwa yanaruhusiwa kwa mcheza mpira yeyote yule, awe goalkeeper au mchezaji mwingine. Kwa hiyo akipiga mpira kwa kutumia kichwa tunasema pigo kichwa, lakini kwa Kiingereza ndio tunaita header. Naam.
Kwa hiyo kwa kuweka maneno yote kwa ufahamu sasa wa moja kwa moja, ball curving and bending, header na mechi officials kwa Kiswahili yote nafahamikaje kwa haraka?
Ball curving maana yake ni pigo ndizi au pigo mzungusho. Header ni pigo kichwa, alafu match officials ni wasimamizi wa mechi au makamisa.
Asante sana. Na hapa tumemsikia mtaalamu kutoka BAKITA Daniel Mgawe, na sasa twende tukawasikilize wengine wanafahamu vipi fasiri ya maneno mengine. Haya, sasa ni wakati mwingine wa kupata maneno ya Kiswahili yanayotumika katika mchezo. Sasa na hapa tuna maneno yetu kadhaa. Mambo vipi kwanza?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa, habari za kazi?
Salama kabisa.
Okay, moja kwa moja twende moja kwa moja kwenye kupata fasiri ya maneno. Unaposikia neno hat trick ni nini?
Hat-trick ni kumpasia mfungaji.
Inakuwaje?
Kumpasia mfungaji.
Kumpasia mfungaji. Okay. Na unapokuwa umesikia kwamba goal post kwenye mipira ile, unasikia goal post, kwa Kiswahili chake inakuwa ni nini?
Amegonga mwamba.
Anakuwa?
Amegonga mwamba.
Anakuwa amegonga mwamba.
Mwamba. Naam.
Sema kuna miamba mingi pale. Kuna hii ya kwenye goli, kuna zile
Ya juu, mwamba wa juu. Post ya juu.
Okay. Na kumekuwa na neno lingine ambalo limekuwa likizoeleka au likifahamika kama fair play. Unasikia fanya fair play pale. Kwa Kiswahili chake inakuwa ni
Kwamba refa anasema tukubali aishe, ni fair play, tuweke mpira chini, moja wapo apige.
Aha, kwa hiyo inakuwa fair play.
Fair play.
Kuna neno moja huwa tunasikia linaitwa hat trick. Kwa Kiswahili huwa linamaanisha nini kwanza?
Kwa mimi jinsi ninavyoelewa, najua mchezaji kama akifunga magoli matatu hiyo ndo hat-trick. Kama akifunga magoli matatu anapewa mpira wake, hiyo ndo inakamilika maneno hat-trick.
Kwa hiyo magoli matatu
Ndo maana najua ndo maana yake, ndo maana ya hat-trick. Sijajua kwa upande mwingine. Ila mimi kwa ufahamu wangu ndo huyo.
Okay. Na kumekuwa na neno limekuwa limezoeleka inasema kwamba fair play. Fair play ni nini kwa Kiswahili?
Ndiyo.
Fair play mimi ninavyojua kwa mchezaji ni kama kupeana free, yani kupeana free, kupeana kama nafasi, kama mfano mchezaji alafu ya bahati mbaya waweza kwenda kumshika mkono ukamuinua, mkainuka na mchezo pia ukaendelea. Mimi ndo ninavyoelewa maana ya fair play.
Na neno lingine tumezoea kusikia kwenye mpira, unasikia goal post. Goal post inakuwa inamaanisha nini?
Goal post hapo sijui mjomba wangu. Goal post.
Lakini huwa unalisikia.
Ndio wana nalisikia sana tu uwanjani.
Labda katika kulisikia hivyo au kuliona, mara nyingi inakuta ni nini? Goal post.
Na kuna sema tukio kama mpira mtu akifunga goli kile kipostiwa ndio unajua fulani amefunga goli, mfano Chama amefunga goli, goli lake limepostiwa, ndio ninavyoelewa mimi kwa maana yangu. Kwa upande wangu mimi nafahamu, lakini japokuwa sina uelewa sana kuhusu masuala ya mpira, ila mimi ndo nafahamu kwa upande wangu. Kwa hiyo.
Okay. Asante sana. Nadhani tumeweza kumsikia na sasa tutakwenda kuungana na ndugu zetu kutoka BAKITA. Watakwenda kutueleza fasiri sahihi ya maneno haya. Tunakwenda sasa kupata fasiri kutoka kwa Mr. Ambrose Mughanga, mtaalam kutoka BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania. Anakwenda kutupatia fasiri ya maneno haya ambayo tumeweza kuwasikia wananchi na wakazi wa Keko Magurumbasi. Mr. Ambrose, habari yako?
Salama kabisa.
Mpo salama kabisa?
Kabisa tu.
Kiswahili kinaendelea au bado ndo tunajitafutiza?
Kinakuwa sana Kiswahili sasa hivi kiko mbali, ni cha kimataifa. Na tuna tarehe ambayo tunaazimisha kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo kimekuwa kiko vizuri.
Kuna maneno ambayo tumeweza kuwasikiliza na kuwasikia wanakeko Magurumbasi hapa ambao wameweza kutuambia na wametueleza fasiri zao ambazo wanazifahamu katika maneno ambayo yamezoeleka kutumika katika viwanja vya mpira na katika mchezo wa mpira wa miguu. Tuna maneno matatu. Tuna hat-trick, tuna goal post na fair play. Wewe kama mtaalamu kutoka BAKITA, haya yanamaanisha vipi? Tukianza na neno la hat-trick.
Hat-trick ni neno ambalo linaelezea kama mchezo wa mpira unaendelea na magoli yakafungwa magoli matatu na mtu mmoja kwa wakati mmoja kwenye mechi moja. Kwa hiyo magoli yale yakifungwa matatu na mchezaji mmoja, hayo yanaitwa hat-trick. Na hat-trick tumetohoa, na kutohoa sio dhambi. Ni neno la Kiingereza, lakini tumeona tulichukua kwa sababu limezoeleka sana, na bado tunaendelea na utafiti, lakini kwa sasa hivi tumelitohoa na tunatumia hat-trick.
Kwa hiyo hat-trick limesalia kama hat-trick, ina maana yani kinachobadilika ni kwenye uandishi.
Ni uandishi tu, matamshi ni yale yale, lakini tunabadilisha kidogo kwenye uandishi. Ile tahajia ya Kiswahili inabaki kuwa ya Kiswahili na ya Kiingereza inabaki kuwa ya Kiingereza, lakini tumelichukua kama lilivyo.
Haya, asante sana. Kuna neno lingine linafahamika kama fair play. Fair play kwa Kiswahili ni nini?
Fair play kwa Kiswahili ni mchezo wa kiungwana. Ni mchezo wa kiungwana kwamba kwenye mpira wakati unaona mchezaji pengine hakuwa na lengo la kumuumiza au kumkwatua mwenzake, bahati mbaya akamkwatua, unaona pale mtu ambaye ni muungwana anarudi kwenda kumnyanyua mwenzake au kumpiga piga hivi kumuonyesha kwamba bwana, bahati mbaya sijakusudia. Kwa hiyo mchezaji anapofanya tendo kile kwenda kumnyanyua mwenzake au kumpiga au kumwomba bwana samahani sijakusudia, hapo huyo tunasema ni mchezo wa kiungwana, ambapo wazungu wanasema ni fair play.
Okay. Kuna neno lingine linafahamika kama goal post. Goal post kwa Kiswahili ni nini?
Goal post ni, unajua pale kidogo watu tunaanza kuchanganyana changanyana posti. Kuna milingoti ile miwili iliyoshikilia mwamba pale juu. Golini kuna mlingoti wa kwanza na wa pili na ule wa juu unaokatisha hivi. Sasa lazima hapo tuwekane sawa. Ni ipi tunaita goal post? Goal post ni hii milingoti miwili ya pembeni, ukiacha wa juu ambao mara nyingi huwa tunauita mtambaa panya au mwamba. Unasikia mpira umegonga mwamba pale. Kwa hiyo ule wa juu ni mtambaa panya au mwamba, lakini hii miwili iliyosimama upande wa kulia na kushoto, hiyo ndio inaitwa goal post.
Kwa hiyo mpira umegonga mlingoti wa chini au mpira umegonga mtambaa panya. Kwa hiyo hiyo ya pembeni ndio milingoti, lakini ule wa juu basi unaitwa mtambaa panya au wakati mwingine ni mwamba.
Kwa hiyo moja kwa moja kwa maneno matatu, fair play, goal post na hat-trick yanafahamika kwa namna gani?
Hat-trick kama tumesema ni tumelitohoa tutakuwa tunasema hat-trick hivyo hivyo, lakini likimaanisha ni magoli matatu yaliyofungwa na mchezaji mmoja katika mechi moja. Na goal post nimesema ni milingoti miwili ya pembeni, kulia na kushoto, ukiacha ule wa juu ambao unaitwa mwamba. Alafu fair play nimesema ni mchezo wa kiungwana, kwamba mtu umemkosea mwenzako katika mchezo, badala ya kukimbia tu ukasema nimemkomoa, unarudi kumwomba msamaha, bwana nisamehe, ni mchezo huu. Kwa hiyo unakuta mchezaji anamnyanyua mwenzake au anampiga piga mgongo au vipi, basi akifanya hivyo tunasema huyu amefanya mchezo wa kiungwana.
Kiswahili Mtaani, mmeweza kumsikiliza mfasiri au mtaalamu wa lugha kutoka BAKITA Bwana Ambrose Mghanga amekwenda kutueleza vema, na sasa twende tukawasikilize wanakeko magurumbasi wengine wanakwenda kutuambia nini juu ya maneno mengine ya Kiswahili. Tumekutana na ndugu yetu mwingine hapa, atakwenda kutuambia kwanza, unafahamika kwa jina gani?
Inafahamika kwa jina la Tobias Melchior Urio.
Mr. Urio.
Ndio,
Kuna maneno mengi tumekuwa tukiyasikia au yanatumika viwanjani na masuala mazima ya michezo ya mpira wa miguu, na maneno hayo tunataka tufahamu kwa Kiswahili yanakuwa yanafahamika vipi.
ndio, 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 ndio.
Kuna neno huwa tunalisikia linaitwa cross. Ukisikia neno cross kwa Kiswahili linakuwa linaitwaje?
Cross, cross kwa Kiswahili inaitwa ni kama mtu umeweka sawa mpira sawa, lakini kwa cross.
Cross.
Ndio.
Na kuna neno lingine tumezoea kulisikia tunakuwa linaitwa dead ball. Dead ball maana yake ni nini kwa Kiswahili?
Dead ball. Dead ball maana yake ni mpira.
Okay. Dead ball ni mpira, labda umefanya nini? Dead ball.
Dead ball kulingana na boli, vijana wanapenda mpira, vijana wanapenda uwanjani, ndio maana wanasema tunakwenda kupiga football.
Okay. Na tumezoea kusikia kuna neno lingine huwa linafahamika kama corner arc. Corner arc. Sasa ile corner arc huwa ni nini?
Kona, kona haka.
Corner arc.
Kona haka ndio maana ya mpira, labda kutoka nje kwenda kuweka kwenye kona, kupiga golini.
Okay.
Ndio
Kwa hiyo corner arc inakuwa?
inakuwa pembesheni wa goli.
Okay. Tulikuwa na Mr. Tobias hapa amekwenda kutueleza fasiri ya maneno yanayotumika kiwanjani. Baada ya hapa tutakwenda kuungana na mtu mwingine, halafu tutakwenda kupata fasiri kutoka BAKITA. Kuna neno kama cross limezoea kutumika katika mpira, linafahamika vipi kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ninavyofahamu mimi ni mipira ambayo inatokea pembeni mwa uwanja ndio inaitwa cross.
Okay. Na kuna neno lingine tumezoea kulisikia linaitwa dead ball. Dead ball maana yake ni nini?
Dead ball ni mipira ambayo imekufa.
Ina maana mpira ambao
Ambao umekufa unaitwa dead ball.
okay. Na kuna neno lingine ambalo tumeshazoea kulisikia linaitwa okay. Na kuna neno lingine ambalo tumezoea kulisikia linaitwa corner arc. Corner arc ni nini kwa Kiswahili?
Sijakuelewa vizuri. Nini?
Kuna neno linaitwa corner arc. Corner arc.
Hilo kwa Kiswahili chake sikifahamu kona.
Lakini umesha kusikia labda mtu anakwenda kupiga mpira kwenye corner arc.
Nishawahi kulisikia.
Labda kwa akili ya kawaida ambayo unaweza ukalifahamu, yani kwa Kiswahili tu cha kawaida ambacho unaweza ukafikiria inakuwaje?
Corner arc.
Yeah.
Ya, hilo hapana, ni kwa akili ya kawaida sifahamu.
Tulikuwa na Mr. Twaha hapa, amekwenda kutueleza fasiri ya maneno yanayotumika katika viwanja vya mpira au katika mchezo wa mpira wa miguu. Na hapa tunakwenda sasa kuwasikiliza ndugu zetu kutoka BAKITA, watakwenda kutupa fasiri sahihi ya maneno haya.
Kuna maneno ambayo tunahitaji kupata sasa fasiri yake sahihi ambayo tumezoea kuwasikiliza katika mchezo wa mpira wa miguu. Kuna maneno matatu. La kwanza ni corner arc, dead ball na cross. Hayo maneno sasa tuende ukatupatie fasiri yake, tukianza na neno cross, maana yake kwa Kiswahili ni nini?
Cross maana yake ni kwanza ni neno ambalo tumelitohoa. Kutohoa si dhambi kwa sababu lugha zote zinatohoa maneno kwa ajili ya kujiongezea msamiati ambao utatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo neno cross tunaweza tukaliandika kwa Kiswahili vile vile na litatofautiana tu namna ya kuliandika. Au kwa neno jingine sasa tunaita majalo. Majalo maana yake au cross ni pasi ya nguvu ambayo inapigwa na mchezaji kutoka mbali kumfikia ili iweze kumfikia mchezaji mwenzake. Hiyo ndio tunaita cross au majalo.
Lakini mara zingine tumeshazoea kusikia neno cross kwenye sehemu zingine ni kama msalaba au njia iliyokatisha. Kwa hiyo kwa mpira inakuwa ina tofauti gani?
Unajua matumizi ya lugha huwa yanategemea na muktadha au mazingira. Neno moja linaweza likabeba maana tofauti mbili au tatu kulingana na wapi limetumika. Kwa hiyo kwa muktadha au mazingira ya kiwanja cha mpira wa miguu, tunaposema neno cross tunamaanisha majalo au pasi ya mbali inayopigwa na mchezaji ili mfikie mchezaji mwenzake. Lakini neno cross likitumika mfano barabarani, linaonyesha ni sehemu ambapo kivuko cha watembea kwa miguu. Naam.
Haya, tuna neno lingine linaitwa dead ball. Maana yake kwa Kiswahili ni nini?
Dead ball kwa Kiswahili ndio kama umewahi kusikia wanasema mpira tuli. Lakini watazamaji wengi na wafuatiliaji wengi sana wa mpira wa miguu wenyewe wamezoea kusema neno mpira uliokufa, lakini si neno sanifu. Tunatumia neno mpira tuli kwa sababu lugha ili iweze kukua, ienee na iweze kufanya kazi kwa ufasaha, ni lazima iwe imesanifishwa. Lazima watu wawe wamekubaliana, wataalamu wamekubaliana na watumiaji ili iweze kuleta mahitaji ambayo yanahitajika kwa jamii husika. Kwa hiyo tunaposema dead ball hatutumii kwamba mpira uliokufa, tutakuwa tunafanya tafsiri ya sisisi. Mpira hauwezi kufa, ila tunasema mpira tuli kwa sababu mpigaji anautenga, unatulia, ndipo anapiga. Na hatusubiri mpira ufe kwa sababu mpira hauwezi kufa. Naam.
Na neno lingine ambalo tumekwenda kulisikia ni corner arc. Corner arc kwa Kiswahili linafahamika vipi?
Unajua kwenye viwanja vya mpira wa miguu kila sehemu ina alama. Sasa ukifika kwenye upande ambao unatumika kupiga kona, kuna alama fulani imechorwa pale. Ile alama ndio inaitwa corner arc. Kwa hiyo corner arc maana yake ni alama ya kona. Naam, kuna alama fulani ambapo mpiga mpira anautenga mpira pale ili aweze kupiga huo mpira wa kona. Kwa hiyo ile alama ndio inaitwa corner arc.
Tumemsikiliza vizuri Bwana Daniel Mgawe. Kwa hiyo ukisikia maneno haya katika mpira wa miguu, hiyo ndiyo fasiri yake. Na nadhani watakwenda kuelewa sasa. Wale ambao wamezoea kusikiliza au kusikia maneno hayo, sasa wanakuwa wanaelewa maana yake kwa Kiswahili, na Kiswahili kinakwenda kukua hata katika fasiri zetu za Kiswahili. Nadhani huu ni mwendelezo mzuri.
Naam. Nafikiri watakuwa wamejifunza, wamepata kitu na wataacha kubananga tena lugha ya Kiswahili.
Asante sana. Hao walikuwa ni wafasiri kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Tulikuwa na Daniel Mgawe pamoja na Bwana Ambrose Muhanga. Hao walikuwa ni wafasiri wetu sahihi na wataalamu wa lugha ya Kiswahili kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Tumekwenda kusikiliza maana na tumesikiliza maoni ya wananchi wa Keko Magurumbasi. Wamekwenda kutueleza fasiri zao wanavyofahamu. Kwa siku hii ya leo Kiswahili Mtaani hatuna la ziada. Kwa wale wote ambao tumekwenda kukuandalia na walioshiriki katika kuandalia kipindi hiki cha Kiswahili Mtaani, mimi ni Runama Bai kutoka TBC. Tukutane katika siku nyingine.